Bibi mmoja ambaye amefahamika kwa jina la Gilebwa, mkazi wa kijiji cha Kabugonzo, halmashauri ya wilaya ya Geita, amejikuta akiomba msaada wa matibabu kwa mkuu wa wilaya ya Geita Hashim Komba wakati alipokuwa akisikiliza kero za wananchi wa kijiji hicho. Akimsikiliza kikongwe huyo, mkuu wa wilaya amemwagiza mganga mfawidhi katika zahanati ya kijiji hicho kwa kushirikiana na afisa mtendaji wa kata hiyo kuhakikisha wanamfata bibi huyo siku ya Jumatatu na kwenda kumfanyia vipimo mbalimbali sambamba na kumpa ushauri. Kikongwe huyo ameeleza maumivu anayoyapata sehemu mbalimbali za mwili wake ikiwemo mgongo, hali inayomfanya ashindwe kutembea.
Naumwa mgongo na mguu.
Bibi unaitwa nani? Unaitwa nani jina lako bibi?
Jina langu Kinjebwa.
Unakaa hapa Kabugozo?
Nikala sentaha.
Unakaa senta hapa? Nini tatizo?
Mgongo kulisata baba.
Mgongo unauma. Ulienda hospitali?
Hamuna.
Huja kwenda.
Na miguu
Na miguu nayo inauma.
Nauma.
Na hujawahi kwenda hospitali. Unatumia dawa?
Hamuna.
Wala dawa hakuna. Mfawidhi wa Chigunga yuko hapo? Bibi anataka matibabu. Na umri wake huu mumfanyie check up vizuri, alafu mumshauri. Sasa nataka nikukabidhi bibi huyu. Wewe na mtendaji wa kata. Muje mumchukue bibi afike zahanati ama mumpeleke kituo cha afya Chikobe. Mkamfanyie medical check up vizuri ili apate dawa za kutumia na umri wake. Tumeelewana vizuri? Lini mnakuja kumchukua? Jumaa? Bibi watakuja kukuchukua Jumatatu. Na mimi nitafuatilia. DMO wakihitaji backup hawa wape backup. Sawa? Kama ni ambulance mkurugenzi muwape. Waje wamchukue bibi apate mema ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Achukuliwe akapate check up, apate dawa. Na hiyo ndio serikali ya awamu ya sita. Sawa bibi? Haya. Ila usiongee Kisukuma, mimi sielewi hapo.